DAP-K wameendeleza kampeni zao katika eneo la Butere, kaunti ya Kakamega, huku wakiendelea kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga, wakiongozwa na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na mwenyekiti wa DAP-K Wafula Wamunyinyi. Viongozi hao wamewarai wakazi kuunga muungano wa Azimio la Umoja.
Ziara ya viongozi wa chama cha DAP-K katika kaunti ya Kakamega hii leo imeanza eneo bunge la Butere. Mbunge Tindi Mwale aliyekigura chama cha ANC hivi majuzi akikaribisha nyumbani chama cha DAP kwa kufungua milango za afisi za chama hicho Sabatia.
Tuko katika Azimio la Umoja, tunataka tuunganishe Wakenya. Tunaamini urais ya Baba Raila Amolo Odinga itaunganisha Wakenya, ilete usawa.
Wakihutubia wakazi maeneo ya Sabatia eneo bunge la Butere, Matungu na Malava, vinara wa chama hicho wakiongozwa na waziri Eugene Wamalwa, Eseli Simiyu na Wafula Wamunyinyi wamesema chama hicho ndicho kitakachokomboa jamii ya Mulembe kupitia Azimio la Umoja.
Azimia ama mnatanga tanga? Leo nataka niambie ndugu zangu Musalia Mudavadi na Wetangula ya kwamba Western tumeamua kwa kauli moja tangu tuwe Bukhungu tarehe 31 Disemba, sote tulisema Western tunaenda kwa serikali ijayo ya Azimio la Umoja. Mulembe Nation, Western Region sasa imebaki na chama kimoja tu cha DAP.
Wamalwa amewataka wakazi kutoka eneo la magharibi kuunga Raila mkono, akidokeza jamii ya Mulembe imo katika nafasi nzuri ya kutoa urais wa nchi hii baada ya Odinga.
Yale yalitabiriwa na Elijah Masinde, nabii wetu, alisema siku moja uongozi utakuja kwa nyumba ya Mulembe na uongozi utapitia Ziwa Victoria.
Baadhi ya wabunge walioandamana na vinara hao akiwemo mbunge wa Lugari Ayub Savula, Oscar Nabulindo wa Matungu, Tindi Mwale wa Butere wameapa kuunga Raila mkono kupitia chama cha DAP, wakisema hiki ndicho chama kimesalia na umaarufu kutoka mkoa wa Magharibi. Kasimu Wanjiru, TV47.